Tamko la Waziri wa Afya Ummy Mwalimu katika kuadhimisha Siku ya Figo Duniani limeeleza kuwa watu 7 katika kila watu takriban 100 nchini Tanzania wana tatizo la figo, huku ugonjwa huo ukiathiri zaidi watu wenye umri wa kuanzia miaka 65 na kuendelea, ambapo mwanaume mmoja katika kila wanaume watano anaishi na tatizo la figo. Kwenye tamko hilo, Waziri Ummy amesema kuwa kati ya wagonjwa hao wa figo, wagonjwa wapatao takriban 5,800 na 8,500 wanatumia huduma ya kusafisha damu na kupandikiza figo, ambapo kati yao wagonjwa wapatao 3,200 wanasafishwa damu na wengine 335 wamepandikizwa figo. Waziri Ummy amesema gharama za kusafisha damu ni kubwa, ambapo mgonjwa mmoja huhitaji huduma ya kusafisha damu angalau mara tatu kwa wiki, na gharama ya huduma hiyo ni shilingi 900,000 kwa wiki, na kwa mwezi mgonjwa mmoja anahitaji 3,600,000 za Kitanzania. Amesema licha ya huduma hizo kutolewa hapa nchini, bado gharama zake ni kubwa, na kuishauri jamii kuchukua hatua za kujikinga na maradhi ya figo ambazo ni pamoja na kula mlo kamili wenye matunda na mboga mboga, kupunguza matumizi ya chumvi, sukari na vyakula vyenye mafuta mengi na kunywa maji mengi angalau lita 2.5 kwa siku. Maadhimisho ya Siku ya Figo Duniani mwaka huu yamepambwa na kauli mbiu isemayo afya ya figo kwa wote, kujitayarisha kwa ajili ya yasiyotazamiwa, kutegemeza walio hatarini, ambapo kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kutambua mapema ugonjwa wa figo. Nikiripoti kutoka hapa Mlimani TV, mimi ni Abubakari Abdi, elimu kwanza.